Baba, unajua kama leo ni siku ya wanawake duniani?
Ndio, najua.
Nimeona umempost bibi status na umeandika maneno mazuri sana ambayo yanaashiria upendo na kuonyesha kuwa hakuna kama yeye hapa duniani.
Ni kweli. Hakuna kama yeye katika maisha yangu. Hakuna. Hakuna.
Unadhani na mimi napaswa nimposti nani leo?
Wengi hupenda kuposti wazazi wao, japokuwa leo ni siku ya wanawake wote wanaoleta matokeo chanya katika jamii.
Yuko wapi mama yangu na mimi nimposti kama ambavyo umemposti wewe mama yako?
Maswali hayo ulikuwa unaniuliza siku kadha wa kadha, na nilikuwa nakujibu kwamba mama yako alipo mimi sipajui. Lakini utaonana na mama yako. Na mimi sipendi kukuona unakuwa na majonzi ya mama yako, sipendi.
Daddy, haya ndio yamekuwa maneno yako kila siku. Umekuwa ukinipa matumaini ya kwamba ipo siku nitamuona mama yangu. Hivyo unajua ni maumivu kiasi gani napitia. Kama mama yangu alishafariki, niambie tu nijue, hata kaburi lake tu nilione. Inatosha dad. Sioni thamani ya kuishi hapa duniani ikiwa sina amani. Sioni maana ya kuishi ya maisha ya kifahari wakati moyo wangu hauna amani. Dad, naomba niambie basi mama yangu alipo. Hata kama alishakufa, nione basi hata picha yake.
Iona chozi lingi linanitoka, niache usinifute, usinifute moyoni na
Faisal, najua maumivu unayoyapitia, mimi nayajua, ila nakuahidi iko siku utakutana na mama yako.
watoto
Naomba usiwe na majonzi, naomba usilie. Pole sana mwanangu.
watoto wanauliza wapi mami, dadi wapi mami, haupo, uwe haupo. Wanatamani hata kidogo kuone, maswali yapo mengi wako yajibu niwe.
Wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini hapa?
Samahani Sonia, naomba nikaribishe tuzungumze.
Wewe kwenye hii nyumba hivi ukijiangalia kuanzia juu mpaka chini una haja kuongea na mimi kwenye hii nyumba? Naomba ongea haraka haraka kilichokuleta hapa uondoke.
Okay. Kwanza niombe radhi kwa kuja bila taarifa. Alafu ujio wangu sio nia mbaya kabisa Sonia. Nilitaka tu kukwambia mateso unayopita nayo mtoto ni makali sana. Sana Sonia. Na inapofika hatua anahitaji joto la mama, anakuwa kama kifaranga alionyeshwa mvua katika kundi la kunguru. Anaweza kupoteza maisha muda wote. Sonia, naomba urudishe moyo wako nyuma mama yangu. Tumlee mtoto.
Nimemlea miezi 9 tumboni. Sasa ni wakati wako kusimama kama baba. Na kama ukiona anakushinda, basi mpeleke kwenye vituo vya watoto yatima kwa watakusaidia kulea. Nadhani umenielewa.
Sonia, kwani mtoto amekukosea nini mama yangu? Mimi sawa sina kipato, hadi mtoto wako pia. Naomba Sonia, kaa naye angalau mwaka mmoja.
Mimi nijipange, atakuja kumchukua Sonia. Nakuomba
Mpenzi wangu hahitaji kukaa na mtoto kwa sasa, na siwezi kumkwaza kwa kitu chochote kile. Na hata ikitokea nahitaji mtoto kwa sasa, basi nitamfurahisha kwa kumzalia hivi punde. Nadhani umenielewa.
Unayempenda hakupendi, purukusha somadingi, hata mamadha wako wengi hawaeleweki, wanatoka na watoto zao bila kujua, na uchawi
kaka, nakuomba ndugu yangu nisaidie kuongea na Sonia,
ushirikina umetawala.
anisaidie kumlea mtoto. Mimi nijipange tu, nitakuja kumfuata kakaangu. Naomba unisaidie.
Okay, nitazungumza naye alafu nitakwambia.
Okay, asante. Kuoni jelini.
Wewe ushaambiwa utajulishwa. Sasa usicholewe hapo kitu gani? Bye. Twende. Haya. Nenda, nenda, nenda.
Maswali yapo mengi wako yajibu niwe, maana wakupata upendo wako tatone. Nimewalea mwenyewe, oh mwenyewe. Single father, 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 single.
Wazazi wangu, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kukubali kikao kifupi ambacho mimi nimekiitisha, lakini pia niwaombe radhi kama haya nitaenda kuyazungumza ataenda kwa kwanza, mnisamehe sana.
Wewe ongea tu babangu, wala usijali.
Hivi karibuni mke wangu aliumwa, nikampeleka hospitali na dokta akashauri tucheki vipimo vyote. Kwa bahati mbaya akagundulika na maambukizi ya VVU.
Eh?
Hata mimi nilishtuka kama nyinyi mlivyoshtuka. Ndipo dokta akashauri mimi na mtoto pia tufanye vipimo, lakini tulipocheki mimi na mtoto tukajulikana hatuna maambukizi aina yoyote yale.
We Sabla, ugonjwa umetoa wapi sasa wewe?
Kiukweli hata mimi nilijaribu kumuuliza usiku mzima ugonjwa umeutoa wapi au sababu ya ugonjwa ni nini, lakini akashindwa kunipa majibu ya kueleweka, na hiyo ikapelekea mpaka mimi nifanye maamuzi ya kumpatia talaka.
Mmefikia mpaka kupeana talaka tena? Sabla, anachoongea mwenzio ni cha kweli? Eh?
Si unaulizwa wewe? Naona unapwesa pwesa tu, unazunguka round about, unatizama chini, utafuta nyungu nyungu. Nyoka!
Ndiyo mama, ni ya kweli.
Kaka, mbona usiku tena na mtoto?
Tulikuwa tunaelekea mgawani hapo. Nione kama tutapata ukoko, maana hatujala toka asubuhi.
Pole.
Asante. Ningekuwa mimi ningeweza, lakini inanitesa sana kuhusu Selina. Nakuwa hapati usingizi kabisa.
Nilikuwa nasubiri mume wangu atoke ndio nikuletee chakula.
Asante dada, maana siku ya leo sikufanikiwa kabisa kupata hela ya kula.
Vipi, anti yangu anaendeleaje?
Ali joto tu lilikuwa limepanda, maana leo nimetembea naye sana juani.
Mshike.
Umempa dawa lakini?
Ndiyo, na pia leo nilienda kwa mamake kuongea naye, lakini licha ya kumbembeleza sana amekataa kumchukua.
Kaka, nilishakwambia ni ngumu kumwaminisha nzi kuwa asali ni tamu kuliko uchafu. Hebu muache Sonia afanye anachokiamini. Ila ipo siku atatambua thamani na umuhimu wa huyu mtoto. Na siku atakayoleta pua yake kuja kumfuata, ndipo atanijua mimi ni nani. Acha tumlee, mtoto atakuwa tu. Umenielewa?
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Basi mchukue, maana mimi ni mwashi shemeji yako.
Njoo mwanangu, njoo.
Single father, single father, single father, single father, single father, single father, single father. Mapenzi yamejawa na usaliti, watu wapendani, visa vingi.
Yasi my son. Toka mchana hujakula chakula. Utakuja na vidonda vya tumbo. Tafadhali mkula kidogo.
Hapana baba, mimi namtaka mama.
Mama yako yupo na ameenda kuchukulia zawadi. Nafikiri kesho atakuja nayo. Kula.
Baba, ulimfukuza mama kwa sababu ni mgonjwa, na wala kupata muda kabisa kufikiria kuhusu mimi. Hapo unanidanganya tu, mama hawezi kurudi tena.
Nani amekupa hizo habari Yasri? Tangu mimi nampenda sana mama yako na kamwe haitotokea kumwacha. Yupo, nisikize mimi ninachokwambia. Kula, kesho atakuja, atakuletea na zawadi. Tena zawadi nzuri ambazo nazipendaga.
Baba, kama unataka mimi nile chakula, mpigie mama simu anithibitishie kama atarudi, la sivyo mimi sitaweza kula chakula.
Watoto wanauliza wapi mami, daddy wapi mami, hupo
Sasa changamoto mimi simu yangu haina vocha, hivyo tutampigia kesho, sawa eh?
oh.
Yasir.
Watoto wanauliza wapi mami, watoto wanauliza wapi mami, daddy wapi mami, haupo, haupo.
Yasir.
Watoto wanauliza wapi mami, daddy wapi mami.
Bye. Sasa Sabra, na changamoto hapa, nilikuwa naomba msaada wako tafadhali. Mtoto amegoma kula kabisa toka mchana. Na amesema ili aweze kula anahitaji asikie sauti yako ikimthibitishia kuwa utarudi. Hebu naomba nisaidie katika hili.
Baba yake, mwambie tu ukweli mtoto kama umenipa talaka na siwezi kurudi tena hapo. Hata kama ataumia atazoea tu. Please.
Sasa nisikilize Sabra. Mimi nitamwambia ukweli, lakini kulingana na umri wake muda bado. Tumwache kwa kidogo ndipo tuweze kumjulisha hichi kinachoendelea kati yetu. Kwa sababu nikimwambia sasa hivi na hali yake tunaweza tukajikuta tunasababisha tatizo likawa kubwa zaidi. Tafadhali Sabra, hebu mfanye mtoto wako aweze kula.
Sawa, mpe simu niongee naye.
Eh? Yasir, njoo mama amekupigia uongee naye. Ongea na mama huyu. Atarudi amesema na nataka kuuliza nikuletee zawadi gani.
Alo
Halo mwanangu.
mama, ni kweli utarudi?
Ndio mwanangu, nitarudi. Kula chakula baba, sawa?
Rudi mama, unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda mama.
Nakupenda pia mwanangu. Nakuahidi nikirudi nitakuletea zawadi, sawa mwanangu?
Sawa mama. Alafu mama, baba, mbona mama ongei?
Halo.
Kiona chozi lingi linanitoka, niache usinifute,
Mtandao tu. Kula chakula atakuja. Kula eh?
moyoni na mengi maumivu yanachosha, yanachosha, niache usinifute, Watoto wanauliza wapi mami, dadi wapi mami, haupo, haupo. Watoto wanauliza wapi mami, dadi wapi mami, haupo, we haupo.
Mama yangu, hivi ni kwa nini sijawahi kukuona? Yaani mpaka nimekuwa sijawahi kukuona mama yangu. I see. Huyo mzee sasa niambie tu kama mama yangu alishakufa mimi nijue.
Watoto wanauliza wapi mami, dadi wapi mami, haupo, haupo.
Samani kaka, ni saa 7 sasa, tunahitaji kufunga baa, muda umeisha.
Sasa mimi nahitaji kuendelea kuwepo hapa, nipo sana.
Lakini muda umeenda sana.
Kwani shida ya wapi? Mimi sinatumia pesa zangu, shida iko wapi? Naomba uniache.
Sawa, malizia hizo kisha tufunge.
Single father, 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 single father. Ooh.
Asante kwa kunihudumia.
Lakini sasa hivi ni usiku sana, kwani tusilale hapa tuondoke asubuhi?
Usijali, nimelipia hiki chumba mpaka asubuhi. Kwa hiyo wewe baki hapa mpaka asubuhi, mimi hapa niondoke.
Upendi purukusha somadingi, hata mamadha wako wengi weleweki, wanatoka na watu
Wewe unataka utajiri? Utayaweza masharti? Utajiri inatakiwa uwe na kaba, tena uwe jasiri na msiri pia. Nimekupa mtihani kidogo tu, nimekuwekea nyoka, lakini nakuona unavyojambajamba, unaachia vifurushi tu, mara vya buku, mara vya jelo, mishuzi na kutoka pwapwapwa, kojo debe nyajaba pwapwapwa. Sasa basi, utayaweza masharti?
Nitaweza mtaalamu, naomba nisaidie.
Safi sana. Kama utayaweza masharti, nahitaji umwingilie kimwili binadamu aliye chini ya miaka 6 na ambaye hana dhambi, hajawahi kufanya dhambi yoyote, kisha uniletee damu yake, mimi nitaifanyia kafara, na wewe utakuwa tajiri mkubwa. Nenda kavue mavazi yangu ya ibada, kisha unaweza ukaenda, ila kwa sasa wacha nimtoe huyo nyoka, nimuaishe ujinini, na muaisha ujinini chap kwa mwendo wa ngili mkia wa njiwa. Nenda katoe mavazi yangu.
na uchawi umekithiri, ushirikina umetawala.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Unakumbuka mimi na wewe tushakutana kimwili?
Yeah, nakumbuka.
Sasa basi, nilikuwa siku zangu za hatari, ulinipa ujauzito.
Sasa umewezaje kuruhusu hilo wakati mimi na wewe tulifanya biashara tu? Tena kwa bahati mbaya. Kwa nini umefanya hivi?
Najua, lakini hata sisi kuna muda tunapata ajali pia, na ndio maana nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji unisaidie.
Jambo gani?
Kuna hasara imetokea hapa kazini kwetu, hivyo baadhi ya wafanyakazi hatutapewa mshahara mwezi huu na mwezi ujao. Nilikuwa nahitaji unisaidie pesa nikatoe hii mimba.
Ha? Hapana. Kiukweli mimi siwezi kushiriki hiyo dhambi.
Ah, unataka sasa mimi nifanye nini?
Kama kweli hiyo mimba ni ya kwangu, iache, nitailea.
Hebu kuwa na adabu wewe. Mimi ni mkubwa sana kwako. Alafu kipindi nitakachokuwa nalea mimba sitaweza kufanya kazi. Nitapata wapi pesa ya kuendesha maisha yangu?
Okay, tufanye kitu kimoja. Mimi nitakuwa nakupa 500,000 kila mwezi mpaka utakapojifungua. Japo katika kipindi chote mimi na wewe tutakuwa hatuna mahusiano. Sawa?
500,000? Nitaamini vipi? Ukinikimbia je?
Hilo swali labda nikuulize wewe. Utaamini vipi kama hiyo mimba ni ya kwangu kweli? Hebu tuaminiane basi.
Hapana, mimi siwezi kuamini wanaume. Wewe nipe pesa tu nikatoe.
Mimi nimeshakwambia kwamba siwezi kushiriki hiyo dhambi. Kama huamini basi twende ukaishi nyumbani kwetu mpaka pale utakapojifungua, then mtoto akikua, akifikisha umri wa kulelewa na mzazi mmoja, nitakuruhusu endelee na maisha yako.
Na hizo 500,000 ndo basi tena.
Nitakuwa nakupatia kila mwezi kama nilivyokuahidi.
Wewe mtoto wewe, usije ukaja kuniingiza cha kike nikachekwa na rafiki zangu mimi.
Kama uniamini basi mimi niondoke, ili nikuache ushiriki hiyo dhambi peke yako.
Single father, single father, single father, single father, single.
Umwache mtoto maana jua kali sana.
Aenda kwa
Ndio mjomba. Ah. Wewe. Maji.
Nahitaji umwingilie kimwili binadamu aliye chini ya miaka 6.
Sasa karibu sana, hapa ndio nyumbani, na nadhani kachukua vitu vyako sasa ili uhamie rasmi hapa.
Asante, nashukuru sana.
Dad, baba.
Oh, Mwajuma, ama kweli Mungu mkubwa, mmekutana.
Afande Msisiri, nimekutafuta muda mrefu bila mafanikio.
Hebu ngojeni kwanza. Nyinyi mnafahamiana?
Ndiyo, huyu ndio mama yako mzazi aliyokuzaa. Alikuacha kwangu bado mdogo sana.
Mwajuma, nimemleta mtoto kwa ajili ya kuja kuona. Hivi ninavyoongea nimehamishwa kituo, ila nitakuwa na utaratibu wa kuja kukuona.
Kwa nini umehamisha kituo?
Nimepandishwa cheo.
Sawa. Nawatakia kila la heri huko mwendako.
Lakini Mwajuma, kwa nini usiunganishe na baba yake ili anapomhitaji aje amuone?
Sitaki kumsikia huyo mtu tena, kwa sababu alifanya mambo ya ajabu kwenye maisha yangu. Wewe nenda naye tu kamlea mtoto wangu. Nakuomba afande.
Sawa, mimi wacha nikajiandae. Nafikiri muda wa safari ukifika nitakujulisha. Sawa.
Baba, kwa nini hakuniambia yote haya toka mwanzo? Ina maana kumbe wewe sio baba yangu?
Ndiyo, ila sikutaka ulijue hili mapema.
Kwa nini hukutaka kuniambia mapema mzee wangu?
Kwani kuna nini? Kwani tukio baya hili? Tukio la furaha kabisa hili. Mmekutana.
Sharibu dadi.
Kwani kuna nini kilichotokea? Kuna nini?
Nimetembea na mama yangu. Alafu mbaya zaidi nimempa ujauzito dadi.
Naomba nisamehe mama yangu. Aliyesababisha haya yote ni baba. Sikutakiwa kufanya hivyo mama yangu.
Na pia kutokana na tatizo hilo imepelekea shida katika mfumo wake wa uzazi. Hivyo Sonia, hutaweza kubeba tena mimba.
Hivi wewe Sabra, kwa nini unanifanyia hivi? Nilikwambiaje kuja nyumbani kwangu bila taarifa? Unajua fika mimi nakaa na mwanamke. Sikuwaje tukute, unahisi itakuwaje?
Mbona wakati unanipa maambukizi ya HIV hukunikataza nisije kwako?
Kwa nini hukuniambia kama umeathirika?